Mdude Nyagali anazidi kuongea kuhusiana na jeshi la polisi namna ambavyo alikuwa analiamini yeye. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Mdude ameandika haya yafuatayo kupitia kwenye chapisho lake. Amesema, siku zote niliamini polisi walinichukia kwa sababu ya hoja zangu dhidi yao na watawala, kumbe walichukia mpaka mavazi yangu. Siku ile wananishushia kipigo, polisi mmoja alisikika akisema, huyu jamaa namchukia mpaka hizi nguo zake. Basi wakachana chana, nikabaki kifua wazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude kuhusiana na jeshi la polisi, ambapo amekuwa wakionekana kwamba Mdude amekuwa akiendelea sana kulilalamikia jeshi la polisi. Sasa ni some comment za watu hapa namna ambavyo ametoa. Mtu wa kwanza akasema, pole Mdude, mapito yako ni mazito sana, sio rahisi mtu kuyabeba. Lakini mtu mwingine anasema kwamba polisi wanamchukia raia. Mwingine anasema mwakani agombee ubunge. Mwingine anasema wanaona umekaa kimkakati. Wengine anasema kwamba tunashona zingine blaza. Mwingine akasema kwamba au tukuchangie ushone zingine au vipi? Mwingine anasema bro, tunatambua maumivu ulionayo moyoni mwako. Hakika kuna siku yale yote unayoyafanyiwa hawa watu yatalipwa, kama sio hao basi vizazi vyao. Mwingine anasema hizo combat nyekundu aliona ni kama askari wa JWTZ, hivyo wanazidi kukidharau sana. Mwingine anasema pole sana isie, Mungu akutangulie. Mwingine anasema wana Twitter tuanzishe harambee kumchangia Mdude akashone hizo nguo zingine nyingi ili watesi wazidi kuchukia wapate presha wakijitakia kutokana na chuki zao. Mwingine anasema ushamba tu unamfanyiaje binadamu mwenzio huu upumbavu. Mwingine anasema ulipigwa na polisi kwa sababu ya maoni yako na mavazi, ripoti tukio kwa mamlaka husika, tafuta msaada wa kisheria na kisaikolojia na ushirikiano na wengine. Mwingine anasema miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa posti Mdude Nyagali kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akipitia wakati mgumu sana mara baada akiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.